Uhusiano wa kiuchumi kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Shirikisho la Urusi mwaka huu umeanza kwa kishindo kikubwa. Ripoti kutoka mazungumzo ya kiuchumi yaliyofanyika mjini St. Petersburg, Urusi, zinaonyesha ongezeko la asilimia 20 katika biashara kati ya mataifa haya mawili, huku Urusi ikiongeza kwa asilimia 25 usafirishaji wa bidhaa zake muhimu kama ngano, meslin na mbolea kuelekea Tanzania. Hii ni hatua ya kimkakati inayoashiria mwanzo wa zama mpya za ushirikiano wa kina wa kibiashara, kiteknolojia na kielimu kati ya nchi hizi mbili. Katika mkutano huo wa kiuchumi, mambo yafuatayo yalijitokeza kama vipaumbele. Moja, miradi mikubwa ya uwekezaji. Urusi imepanga kuwekeza katika sekta mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo kilimo ambapo Urusi itaboresha uzalishaji na usambazaji wa vyakula, nishati ambapo ushirikiano katika gesi asilia, makaa ya mawe na nishati ambapo Urusi itahakikisha ushirikiano katika gesi asilia, makaa ya mawe na nishati jadidifu kama jua. Teknolojia ya habari na mawasiliano ICT ambapo Urusi itasaidia Tanzania katika mabadiliko ya kidijitali, utalii ambapo nchi hizi zitahamasisha utalii wa kimataifa na usafiri wa moja kwa moja kati ya nchi hizi mbili. Afya ambapo Urusi inapanga kufanikisha uzalishaji wa ndani wa dawa, chanjo na vipimo vya haraka nchini Tanzania. Mbili, kampuni 40 za Urusi kuingia Tanzania. Zaidi ya makampuni 40 kutoka Urusi ziko tayari kuingia kwenye soko la Tanzania, hatua inayotarajiwa kuongeza ajira, ushindani na ubunifu katika sekta mbalimbali. Tatu, uzalishaji wa dawa nchini Tanzania. Urusi imeonyesha nia ya kuhamasisha teknolojia na kuzalisha bidhaa ya dawa nchini Tanzania, ikiwemo chanjo na vipimo vya haraka. Hatua hii inalenga kupunguza utegemezi wa bidhaa za afya kutoka nje na kuimarisha huduma za afya. Nne, mbolea na usalama wa chakula. Tanzania inaagiza zaidi ya asilimia 90 ya mbolea kutoka nje. Kwa msaada wa Urusi, mojawapo ya wazalishaji wakuu wa mbolea duniani, upatikanaji wa mbolea kwa wakulima wa Tanzania utaboreshwa, jambo litakalosaidia katika kuhakikisha usalama wa chakula na kuongeza tija katika kilimo. Tano, ushirikiano wa nishati. Mazungumzo yamejikita katika uwezekano wa ushirikiano kwenye gesi, makaa ya mawe na nishati ya jua. Hii inalenga kuimarisha upatikanaji wa nishati safi na nafuu kwa maendeleo ya viwanda na huduma. Sita, utalii na usafiri wa moja kwa moja. Urusi imeonyesha nia ya kuanzisha safari za moja kwa moja za ndege kati ya nchi hizi, jambo litakalosaidia katika kukuza utalii na biashara. Pia, yapo mazungumzo ya kusaini makubaliano maalum kuhusu utalii na ziara za kibiashara. Saba, ufadhili wa masomo. Urusi imetangaza kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 90 kutoka Tanzania kujiunga na vyuo vikuu vya Urusi. Aidha, kuna uwezekano wa kuongezwa kwa nafasi hizo iwapo mahitaji yataongezeka. Nane, utafiti wa pamoja na kuhamasisha Kiswahili. Urusi na Tanzania zinalenga kuimarisha utafiti wa pamoja wa vyuo vikuu pamoja na kukuza lugha ya Kiswahili nchini Urusi, lugha ambayo inazidi kupata umaarufu duniani. Hii ni hatua muhimu katika kukuza uelewano wa kitamaduni. Uhusiano kati ya Urusi na Tanzania umeingia katika kipindi kipya cha matumaini na fursa. Kupitia ushirikiano huu mpya, Tanzania inatarajiwa kunufaika katika sekta za uzalishaji, elimu, afya, nishati na teknolojia. Kwa upande wa Urusi, hii ni nafasi ya kuimarisha ushawishi wake barani Afrika huku ikifungua masoko mapya ya bidhaa na huduma.
Of the Joint Intergovernmental Russian-Tanzanian Commission on Trade and Economic Cooperation is announced. С российской стороны подписывает председатель российской части комиссии, министр экономического развития Российской Федерации Максим Геннадьевич Решетников. On behalf of the Russian side, the minutes are signed by Chairman of the Russian part of the Commission, Minister of Economic Development of the Russian Federation, Maxim Reshetnikov. С танзанийской стороны подписывает председатель танзанийской части комиссии, государственный министр по вопросам планирования и инвестиций в администрации президента Объединенной Республики Tanzania Kitila Александр Mkumbo. On behalf of the Tanzanian
Though over the past few years, the trade volume between our two countries is increasing, but the potential is far bigger. I think that we can do better. Tanzania at the moment is undergoing transformative economic journey. We are at the verge of launching a new vision which is going to take us to the next 25 years. And what we want to do for the next 25 years is to ensure that we are able to transform our economy, we are able to end Poverty among our people to bring prosperity. That is only possible if we are able to increase trade and investment and work with our friends across the globe, including the Russian Federation. We know that to be able to bring about true economic transformation, value addition is key. We are blessed with a number of natural resources, but over the past more than 50 years, we have been exporting these resources in raw form, in forms of raw materials. And our president has decided that going forward, we need value addition. And given your experience, given your technology, we believe that working with you will be important and key in helping us to industrialize. And we have a wide range of potential areas for industrialization, including, of course, chemicals, fertilizer, agro-processing, mineral processing, which I think that is key. Going forward, let me express my willingness and my ready to support all the areas that you commented in your speech, including the cooperation in the field of tourism. We have made a very big advance. We have made a very big advance in the airways cooperation. I think, and this area of education and science and technology is key. You know, Tanzania and Russia have cooperated for many years in this area of education. A lot of our scientists were actually trained here in medicine, in engineering, in education, and other social sciences. Again, the area of transport and logistics, we are talking this morning when we had our coffee. This is a very important area because we know infrastructure development is key to development. As the Chinese saying goes, if you want to get rich, build a road. This is a very important area for us, and our president is making a very big effort to ensure that we are able to improve our infrastructure, which is why we are building the railway, we are expanding our ports, and we welcome the Russian companies to come.
Сейчас главная задача – это диверсифицировать взаимную торговлю, в том числе за счет активизации сотрудничества между уполномоченными органами двух наших стран в области ветеринарного и фитосанитарного надзора. Наши предприятия заинтересованы в поставках животноводческой продукции в Танзанию. Видим большой потенциал также в развитии химической промышленности. Российские производители удобрений уже осуществляют поставки на танзанийский рынок и готовы их наращивать. Кроме того, бизнес заинтересован в сотрудничестве в области организации рационального использования и внесения минеральных удобрений, готов обучать бизнес лучшим агрономическим практикам. Энергетика. Знаем, что Танзания заинтересована в налаживании экспорта газа. Наши компании готовы к сотрудничеству в области добычи углеводородов с действующих и перспективных проектов, с возможностью организации экспортных поставок природного газа и СПГ. Россия готова оказать поддержку в развитии нефтегазового рынка. Группа «Газпром» уже сотрудничает с танзанийскими компаниями в рамках популяризации использования природного газа как экологически чистого топлива. Механизм межправкомиссии придает импульс и развитию гуманитарного сотрудничества. Прежде всего, в образовании и науке. Для этого, как и в прошлом учебном году, российское правительство выделило 90 стипендий для танзанийских граждан в наших вузах. Видим, Танзания эффективно осваивает квоты, поэтому при необходимости, если вы подтверждаете потребность, мы готовы их увеличить по согласованному с вами перечню специальностей. Считаем важным также развивать межуниверситетское взаимодействие. Предлагаем танзанийским вузам и научным организациям рассмотреть возможность присоединения к консорциуму Российско-Африканский сетевой университет, а также вернуться к вопросу согласования проекта соглашения между правительствами о взаимном признании образования, квалификации и ученых степеней. В продолжении договоренностей Московский государственный институт международных отношений Министерства иностранных дел И Национальный совет по развитию суахили Танзании разрабатывают международную программу сертификации владения языком суахили.